Lakini akafika mbele zake na akaomba msaada ya kutuliza njaa, hakupata msaada. Nani mwenyewe mwashasikia njaa akaenda uza mafurui msoko? Juzi maliza kutunza mke wake, ikiwa Mungu amemupa uwezo, ndiye mti ambaye Kristo aliyeulaani. Siku zote Mungu anakupatia uwezo, anakupatia kitu ambacho kinaweza kurepondre kubezwe ya watu, na ukakataa kuwasaidia. Biblia inasema anayejua kutenda mema na asiyatende anafanya dhambi. Na kuna Wakristo wengi wanaomba sana lakini hawajibiwe, ni kwa sababu Mungu ameona roho ya ingratitude ndani yao. Anasema hata nikiwasaidia, hata nikiwabariki, hawana roho ya kuwasaidia wengine, hawana roho ya kuinua kanisa, hawana roho ya kufanya kazi yangu, hawana roho. Kila mtu ambaye Mungu amempatia uwezo, na wakati Mungu anakuwa katika uhitaji, anasikia njaa, anakia kuangalia kwa matunda, unamkatalia nazo. Mungu anakuonaga kama akili haiko sawa. Ambia jirani yako, jifunze kutokumkatalia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie tena, jifunze kutokumkatalia Yesu. Hawaambiana hapa hapa. Tuambiane, sema jifunze kutokumkatalia Yesu. Unajua kuna nyakati Kristo anakuwa katika uhitaji. Kama leo ndani ya kanisa letu la Njia Panda, Kristo ni mhitaji. Na amekuangalia mpaka sana, anaona vimayani vimeburuka mzuri. Vimayani ni nini? Juu ya mti vimayani ni nini? Ni ile mameshe, ni ile makoti, ni vile viato. Sasa msha mifano unatembea sawa shefani. Unajipamba vizuri ya Bwana, hauna roho ya kuachilia. Hawa ni watu ambao wanatajwa kama mti ambao Kristo aliiona, akaiona ina mayani mazuri, akakuja tena kamba kisha ja asini wito tami ekrisi ekrisi na hivi visanza vyote ekrisi, atatoa kanisani. Unaweza ona mtu mariasha inakuwa mshama, anauza chipema kama njogra, kama njo grosipe, kama njo grasipe, mnajua jina yake. Anaweza kainunua mekanisani, hata majengo ipambe moto, hawezi pana sengazi. Ni mti yenye Mungu alionaka yeye Yesu ikoko sasa me matunda. Uliza jirani, uko kwa sasa ama uko kwa matunda? Na hakuna shida soko sasa. Wanaletaka mchafu mkiwanja, wanaletaka fujo usiku, pepeo ikipita, me matunda upepeo ikipita visanza vinachafua, kumbe tena unafagii. Njo wale wa Kristu des bébés spirituels, des gros bébés. Mtu iko na seta kingaliki na kunywa kigozi, mtu iko na kenza kingaliki na nyonya maziwa.